Bibi ajifanya nimesinzia tu, kumbe sasa tutakuwa tunakwendana na wewe. Sawa.
Pole sana Kisula, sasa uko salama. Nimerudi mtetezi wenu.
Asante sana.
Sasa sio siri tena, kawaambie wanahimaya wa Iloluma Lugodisha amerudi, mtetezi wao.
Lugodisha, naomba nikuombe jambo.
Jambo gani Kisula?
Asante kwa msaada wako.
Ah, usijali, ni jukumu langu kufanya hivyo.
Sawa, karibu tena.
Kisula mdogo wangu, una bahati.
Bahati ya nini tena?
Lugodisha amerudi. Ujue toka afika hapa kijijini hajawahi kubeba binti yeyote kama alivyofanya kwako wewe.
Jamani, kweli nyota njema huonekana asubuhi. Basi himaya yetu imekaribia kuwa huru.
Sio kirahisi hivyo mwenzangu, au umewasahau?
Kina nani tena?
Rehema na bibi yake.
Kwa nilivyomwona Lugodisha hawezi kitu.
Nachoka siku hizi. Jana mbugani, leo kwenye kuni. Hamna hata muda wa kupumzika jamani. Hapo sasa.
Ndio maisha mwenyewe.
Ah, we.
Maisha ni kupambana.
Ah, ndio mara moja moja bwana tunapumzika. Unajua jana tumeshinda kule, yani nimerudi hoi. Hapa
Sema tu ukifika unaona mambo yanakwenda vizuri. Uchovu unaisha huko.
Sijui hapa ndo unatakiwa tena ukapike jamani. Zaliwa mwanamke na
Habari zenu mabinti wa kijiji cha Iluluma.
Yaani kama unavyotuona tunazidi kung'ara tu.
Unaonekana mwenye furaha, kulikoni?
Tena sio furaha tu, unaonekana una jambo zito moyoni mwako limekujaa.
Mwenzangu, si nilikuwa natafuta kuni polini, mara pa Kigagula sio Kigagula, fuvu sio fuvu, huyu hapa. Si akaanza kunikimbiza. Acha mtoto watu nikimbie, nusura nivunje mguu. Ghafla pa Lugodisha kampa mmoja tu, yule fuvu akasambaa papo hapo.
Lugodisha amerudi? Siamini.
Usiponiamini mimi utamwamini nani?
Kwa hiyo Lugodisha amerudi kijijini?
Kwanza nasubiri hiyo siku ya mapambano niishuhudie wanapong'oana meno.
Yaani mimi nitakuwa juu ya mti nashuhudia tu pambano.
Hiyo siku nitakuwa nimelala, kuna kupiganizwa ukasagalala.
Kwanza nikupe hongera sana kwa kuweza kurudi salama.
Asante sana.
Kijiji cha Iluluma wameteseka kwa muda mrefu sana kutokana na utawala huu uliopo wa Bi Rahma na mjukuu wake Rahma. Sasa imefikia mwisho.
Kwani tukiamua kwenda moja kwa moja mpaka kwake kuna kipingamizi hapo? Kama ni nguvu tu, nguvu tunazo.
Hilo sio wazo zuri. Bi Rahma sio kama unavyomfikiria. Yaani kabla hujafika kwake ameshakuona muda mrefu, na sio kukuona tu. Ukishakaribia kwake tayari ameshajua una dhamira gani. Kwa hiyo kama una dhamira mbaya atakuua kabla hujataka kumuua.
Kwa hiyo sasa tunatumia njia gani kulifanikisha?
Johari yuko wapi?
Johari atakuja na majini wenzake.
Sawa.
Kwa hiyo tulianzishe au tusubiri majini wafike?
Lugodisha, subiri majini wafike. Una hamu sana ya kupambana? We tulia.
Wembea, wembea. Njoo. Njoo. Sogea, sogea, unaogopa nini wewe?
Nenda kamwambie bibi yako nimerudi.
Bibi yangu alishafariki.
Si huyo ambaye huwa unampelekea umbea? Bibi Rahma.
Aha, kumbe Bibi Rahma.
Eh, huyo huyo. Nenda kamwambie muda wake wa kuendelea kukaa kwenye madaraka sasa umekwisha.
Aha, kwani mmekuja kwa ajili ya mapambano na Bibi Rahma?
Sio mapambano, bali tumekuja kumtoa kwenye utawala aliyopo.
Sawa, lakini hayanihusu.
Alafu ukae ukijua nakuja kuanza na wewe mbea wa kijiji, alafu namalizia kwa Bi Rahma.
Najua unajifurahisha tu kuongea, lakini ukikutana na Rahma lazima ujambe cheche.
Unamaanisha nini?
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Sijakuelewa vizuri. Umesema?
Najua huwezi kunielewa.
Ni wewe tena? Unatoka wapi?
Natoka kwa rafiki yangu.
Samahani, naomba kukuuliza.
Bila samahani. He? Na huyu mbea siku hizi anapaa?
Nilikuwa namfundisha kupaa.
Sawa, haina neno. Asante na kazi njema.
Basi sawa, tutaonana siku nyingine tufahamiane zaidi.
Mapesa baadaye.
Ah, Sandre.
Najua utachelewa kunielewa, na ukinielewa utakuwa ushachelewa.
Rahma, Rahma, Bibi Rahma, Rahma, Bibi Rahma.
Oh.
Ah.
Umeanza kunywa pombe?
Hapana, Lugodisha amerudi hapa kijijini, kasema ujiandae kuachia madaraka uliyoyashikilia kwa nguvu.
Anijui vizuri. Na hizo pombe vipi?
Wakati namwambia akanirusha juu kizungu kizungu mpaka wakati huu.
Aisee, pole sana. Jamani. Haya.
Karibu. Lakini kabla ya kukaa nahitaji kukufahamu wewe ni nani?
Naitwa Lugodisha.
Lugodisha? Umetokea wapi? Na hapo unataka nikusaidie nini?
Hayo yote unayotaka kuyajua hayana msaada wowote kwako. Lengo hasa ni kutaka kujua huu utawala uliopo wa Bibi Rahma na Rahma.
Unataka nini sasa? Juu ya huu utawala.
Wewe kama Abdara, hivi umeshawahi kukaa ukajiuliza hata kwa sekunde tatu, kwa nini unaishi kama mfungwa ndani ya hiki kijiji?
Kwa hiyo wewe unahisi unaweza kuutoa utawala uliopo kwa lipi labda?
Tunatakiwa kuondoa huu utawala uliopo. Naamini tukiungana lazima tushinde kwa asilimia zote.
Kwa nguvu gani ulizonazo Lugodisha? Hebu nionyeshe muujiza kidogo, Nione kama unamaanisha kweli. Kidogo umenishawishi. Ile kukutana na Rahima kumbe ni mchumba tu.
Ndiyo maana nimekuomba tuungane.
Nimekuelewa vizuri sana. Ila swala la kuungana mimi kwangu ni gumu.
Kwa nini Sheikh Abdalla?
Hao mlioungana nao hao ndio wamesababisha niishi haya maisha nayoishi hapa kijijini.
Kina nani? Kina nani hao?
Kina Sharifu. Ndio Sharifu.
Kwani kuna nini kati yako wewe na Sharifu?
We nenda. Ukitaka kujua mengi tafuta siku nyingine, utafahamu mengi, lakini sio leo.